Na kumtukuza kwa yale ametutendea. Kwa hivyo tunataka tusome maandiko ya kitabu ni Zaburi 138, tunaanzia mstari wa kwanza. Alafu tutaenda kitabu cha pili na cha tatu. Kila mmoja wetu tutakupea nafasi ufungue Biblia yako mahali umekaa, ama uombe mwenzako kushare na yeye, kwa sababu hilo neno la Mungu sinyimane. Pea mwenzako nafasi kama ana. Tunataka tusome na kila mmoja utabarikiwa. Kushukuru Mungu ni kitu cha maana kabisa. Kila mtu anapenda kushukuriwa. Hakuna mtu mwenye hapendi kushukuriwa. Hata wewe mtu akikwambia tu asante utafurahi. Haleluya. Baba, na asante kwa sababu ya neno la siku ya leo. Napoanza kutafsiri na alika mamlaka kutoka kwako. Nakataa nguvu za upingamizi za mapepo katika jina la Yesu wa Nazareti, shetani apate kushindwa. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini.
Zaburi 139.
38.
Kwa moyo wangu wote mbele ya miungu nitakuimbia zaburi.
Wanasema kwamba Daudi alisema Mungu alikuwa amemsaidia mahali, na wakati alimsaidia kila wakati akasema atamshukuru Bwana kwa moyo wake wote. Sio kushukuru Mungu tu hivi hivi, amechukua moyo wake kushukuru Mungu kwa moyo wote. Kwa moyo wote inamaanisha furaha yake haikukuwa na kifani, na hakukuwa anataka mtu mwingine kwanza ashukuru Mungu ndiye ashukuru. Yeye na Mungu wake aliona atamshukuru. Tuendelee.
Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako.
Leo tulisema tunataka tuambie Mungu asante kwa sababu ya fadhili zake. Ametulinda mwaka mzima, tumeng'ang'ana sana mpaka ndio hawa tunaenda Disemba. Hii ndio leo ndio Jumapili ya mwisho tunaenda sasa. Jumapili ijayo itakuwa Disemba. Bwana asifiwe sana. Akasema kwamba anamshukuru kutoka Januari mpaka saa hii. Amempitia kwa majaribu na mitego mbalimbali. Yeye kazi yake anamshukuru. Na ndio tumekupea nafasi leo. Kama kuna kitu Mungu amekufanyia leo, inafaa ushukuru. Waje kujifanya kama hujawahi ona wema wa Bwana. Kila mtu kuna mahali Mungu amekusaidia na alikusaidia sana, ungeaibika. Kwa hivyo hakuna kitu kingine ya kufanya ni kumshukuru.
Kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Siku ile niliyokuita uliniitikia,
Tuna mambo ambayo tulikuwa nafikiria hatutaweza, lakini tulipoita Bwana kwa hiyo maneno alituwezesha na akatufanyia. Ndiposa tunachukua nafasi ya kumshukuru. Haleluya. Najua kuna jambo unaweza kuwa nao unaona nitaweza kweli, hii nitafaulu kweli, lakini kwa sababu tuliambia Bwana, tukamuomba, tukasema hii hatutaweza, tuwezeshe. Daudi anasema kwamba yeye Mungu alimwezea. Wewe sijui kama kuna kitu Mungu amekufanyia ama wewe unajifanyia mwenyewe. Bwana asifiwe. Nani yako kama Daudi leo? Haleluya. Tuendelee.
ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu.
Akafarijika nafsi yake. Pengine alikuwa amekutana na majaribu na ikamfunja kabisa, ikamumaliza, akabaki yeye ni bure tu. Lakini alipomtendea, inaonekana alimfariji moyo wake na akapata nguvu. Kwa hiyo kushukuru Bwana, inaonekana kwamba tunataka tutie nguvu tena, tunataka tutendee tena, tunataka aanze kutembea na maisha yetu ili tusonge mbele, tusije tukakufa, tusije tukaangamia, tusije tukachoka, tusije tukarudi nyuma, tuendelee mbele.
Ee Bwana, wafalme wote wa dunia watakushukuru watakapoyasikia maneno ya kinywa chako.
Yaani kuna watu ambao wanakuona wewe ni tuli, watu ambao wananena kinyume na wewe, wakiona yale ambayo Mungu anatenda, wakubali wakatae, wataokoka. Wasipookoka hawatapata yale wewe umepata, maana ulipata kwa Mungu. Kwa hivyo sisi Wakristo tuna bahati kubwa sana. Sisi watumishi wa Mungu tumebarikiwa sana. Haleluya. Kwa sababu kuna mambo tumeuliza mwaka huu na Mungu ametujibu. Tuendelee.
Naam, wataziimba njia za Bwana, kwa maana utukufu wa Bwana ni mkuu. Ingawa Bwana yuko juu, amwona mnyenyekevu.
Yaani Mungu ako juu lakini amuona mnyenyekevu. Hapa kanisani, kule nyumbani, kazini mwako, Mungu anaona mnyenyekevu.
Shukuru Bwana. Wewe sijui umejipanga kushukuru Mungu kwa njia gani? Bwana asifiwe sana. Hata kama unataka Mungu na ushukuru na ukienda ni sawa. Umejipanga kumshukuru kwa njia gani?
Nijapokwenda kati ya shida utanihuisha, utanyosha mkono juu ya hasira ya adui zangu, na mkono wako wa kuume utaniokoa.
Akasema kwamba hata akienda kwa maadui katikati, hatakuwa na shaka, hataogopa, maana mkono wa Bwana utanyoshwa kutoka juu, utamgusa na kumuokoa na kumtoka katikati ya maadui. Kwa hiyo hata wewe kuna mkono wa Bwana ulinyoshwa mara mingi, ukitoa wewe mahali fulani, lakini unataka kujifanya hujui. Mungu alikutoa mahali fulani. Mungu alinyonya mkono akakutoa kwa hospitali wakati ulikuwa mgonjwa. Mungu alinyonya mkono akakutoa kwa kesi ilikuwa mbele yako. Mungu alinyonya mkono akakupea school fees, ukasoma ukafika penye umefika. Kwa hivyo mkono wa Bwana unaponyoshwa ukikutoa wewe, sema asante.
Bwana atanitimizia mambo yangu. Ee Bwana, fadhili zako ni za milele, usiniache kazi ya mikono yako.
Wanasema kwamba hata wale ambao bado tunaomba, wacha tukuwa na tumaini Bwana atatimiza yale tunaomba, atatimiza yale tunatafuta, atatimiza, maana yeye ni Mungu aliye hai. Unajua wakati unafanya kitu watu wanakaanga kando kuangalia na kukuongea vibaya. Bwana asifiwe sana. Na kuita marafiki wako kuambia unajiweka kwa fulani, lakini Mungu anasema atatimiza. Haleluya. Hata mimi kuna siku nilikuwa na rafiki fulani, na wakati nilikuwa na yeye hapa tu kanisani, nikakuja na yeye, lakini watu walimwambia maneno hapo nje mpaka akashangaa. Haleluya. Akakuja kuniambia yaani maneno yenye wameniambia na yenye mimi na vile nakujua nimeweka X watu fulani. Kwa hivyo Mungu ameweka X wale wanakunena vibaya, ameweka X yale majaribu inakuja, ameweka X mauti ambayo iko mbele yako, kwa sababu unamshukuru. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi najua kwamba nikija kuwa Mungu akija kuwa kimbilio langu, siogopi. Na hata sina haja na mambo ya mtu. Nataka kusikia Mungu anasema nini peke yake. Haleluya. Maana yeye ndiye ako na uwezo ya kunitendea. Yeye ndiye ako na uwezo ya kunipigania. Yeye ndiye ako na uwezo ya kufungua njia zangu na kubariki maisha yangu. Kwa hivyo unapomtegemea Mungu usiwe na wasiwasi. Jambo kidogo likikuja tena unaanza kuchanganyikiwa, unaenda huku na huku. Simama imara.
Amina. Neno Kolosai 2:6. Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani, kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani.
Alafu wanasema vile mliposikia neno mkafanywa imara hadi siku ya leo, ungali unatukuza Bwana, ungali unapumua, kuwa mtu wa kutoa shukrani. Enda kitabu kingine. Nimesema ni vitabu tatu.
Wafilipi 4:7. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Bwana asifiwe. Wanasema kwamba ikiwa wewe ni mtu ambaye unaamini Mungu na unamshukuru kila wakati, amani ya Mungu ipitayo akili ya watu wote, wewe itakuhifadhi peke yako, maana wewe unamtumaini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtumaini Bwana hautakuwa mtu wa kufikiria nitafanyaje, itakuwaje. Unajua tu hata ikuwe aje, Mungu wangu atanihifadhi. Maana anasema akili yake inashinda akili ya watu wote. Wachawi ambao wanakuroka, akili ya Mungu inawashinda. Wale wanakuendea kwa wakanga, akili ya Mungu inawashinda. Wale wananyang'anya wewe baraka zako, akili ya Mungu inawashinda. Wewe usiwe mtu wa kuhangaika, kuwa mtu wa shukrani na kuamini Mungu. Haleluya. Endelea.
Hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya ukweli, yote yaliyo ya staha, yote yaliyo ya haki, yote yaliyo safi, yote yaliyo kupendeza, yote yenye sifa njema, ukiwepo wema wowote, ikiwepo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
Wanasema kwamba kama kuna sifa mzuri, kitu mzuri, mambo mazuri, heshima mzuri, fuata hiyo maneno. Tafakari hayo kila wakati. Tulitangaziwa kutoka siku hii Mungu asante. Hata kama tunatembea mbio mbio leo tunatembea polepole. Tukiambia Mungu asante. Bwana asifiwe. Hata kama tuombeangi chakula tukipatia wazee wetu leo tutasema Mungu bariki chakula, asante kutupatia. Yaani leo kila kitu na asante. Haleluya. Kila kitu utaambia tu Mungu asante. Maana yeye ni mwema na amekuhifadhi na amekutunza. Na mambo yoyote iliyo ya faida, fata hayo. Unajua faida mtu hapatangi tu hivi. Haleluya. Lazima uende pole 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 ndio ufikie. Na wakati bado wewe unang'ang'ana ukitafuta hizo baraka, vikwazo ni mingi. Wa kukudharau ni wewe. Wa kunena kinyume, wa kufanya nini?
Amen. Amen. Amen.
Lakini wewe kama unajua ile kitu ambayo unafanya ni kizuri, endelea tu.
Amen.
Kazana tu. Kwa maana utavuna kwa wakati ikifika wakati wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu ambao wanapenda kuambiwa na watu wengi huwa wanawacha vitu ya maana sana. Lakini wewe kuwa na msimamo wako na maisha yako na Mungu wako. Usikubali kudhulumiwa, usikubali kuvunjika moyo ama kujiona ufai. Maana watu ambao wanajiona wafai, shetani anapata nafasi na anakwambia ufai, chukua kamba enda ujiue. Lakini ukijiona unaweza, hata ukiwa na hukumu unasimama tu imara. Na katika hiyo hali Bwana anakushika mkono, anakuinua. Tuendelee.
Mambo mliyojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Nalifurahi sana katika Bwana, kwa kuwa sasa mwisho mmeuisha tena fikira zenu kwa ajili yangu.
Wanasema kwamba fikira zetu, kila mtu mahali umekaa, fikira zako zinafikiria mambo gani? Haleluya. Zinafikiria mambo mazuri kwa mwenzako, kwa jirani, kwa mtoto wa jirani, zinafikiria vizuri kwa rafiki yako, kwa mshirika mwenzako, ama zinafikiria namna gani? Maana fikira zako zikifikiria mambo mazuri, pia wewe utapata mazuri. Zikifikiria vibaya, mabaya ndio itakuwa inakufuata. Sasa unafikiria nini katika moyo wako? Maana Paulo aliambia watu, zile fikira nilivyowafundisha yashikeni hayo na kutenda. Na ufikiri mambo ambayo unajua inafaa, mambo ambayo ina faida wachana nayo.
Amen.
Haleluya. Tuendelee.
Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa katika hali yote na katika mambo yote nimefundishwa kushiba na kuona njaa.
Yaani wanasema kwamba inafaa ukuwe mtu Mkristo ambao unafurahia kukosa tena unafurahia kupata. Sio siku yenye umepata basi, siku yenye unachukuja. Hapana, ujifunze hii mambo yote ndio utakuwa Mkristo wa kufaulu Ukristo. Yaani siku yenye una mtu atajua, yenye uko nayo mtu atajua. Umejifunza. Wanasema kwamba ujifunze pia kuwa na njaa na ujifunze pia kushiba. Yaani ukijifunza hii maneno utakaa kwa Ukristo miaka mingi bila kuanguka. Lakini ukiwa haujajifunza hii, kuanguka wewe ni dakika moja. Maana kidogo tu karibu katakuja utapata walimu wengi watakutoa kwa njia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unachukuta yani uko kwa mambo ya aibu. Kitu tu rahisi. Hata kuna maumivu mengine ya wazee. Hii nini? Viungo inauma. Katika umeza tu unajua dawa ya kumeza, unaenda kwa mganga.
Bye.
Mganga anachukua pesa ya bure kwa sababu na anakuambia enda ununue dawa siku anahitaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Unameza, unalala vizuri, unafikiria ni ule mganga wapi? Alikutuma kwa duka maana huna akili ujue.
Amina.
Sana ni vizuri kila mtu ujue kukaa na shida, kukaa na raha.
Amen. Amina.
Kushiba, kulala njaa. Kukosa tena kupata.
Amina.
Ndio utakuwa Mkristo wa msimamo.
Yes.
Tuendelee.
Kuwa na vingi na kupungukiwa, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini mlifanya vyema mliposhiriki nami katika dhiki yangu.
Tunaona anasema kwamba ni vizuri kusimama na mwenzako, ni vizuri kusimama na jirani yako na kanisa lako.
Amen.
Paulo akaambia watu, mlisimama na mimi kutoka Januari mpaka leo. Kama ni kutubu tumetubu wote, kama ni kuruka tumeruka wote, kama ni kuimba, Mungu awabariki sana.
Amen. Tumeimba wote. Amina.
Haleluya.
Amen.
Paulo akamwambia Mungu awabariki, maana kuna kitu umechangia mwaka huu kwa hii kanisa. Wewe mwenyewe huwezi kujua, lakini Mungu anajua kuna sehemu kama ungekuwa wewe kanisa halingefaulu. Ulichangia mahali fulani. Bwana asifiwe. Unajua unaweza kuwa Sana, maana mmekuwa nami kwa hii muda yote, katika dhiki, katika raha. Bwana asifiwe. Wangapi wanapenda kucheka wenzao wakati wamesikia wako na shida? Inua mkono wako. Wale wanapenda kuwaombea. Hivyo ndio vile Paulo anataka. Umemaliza.
Nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi wa Filipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, ila ninyi pekee yenu.
Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu amuza mtu uko nyuma. Haleluya. Inua hivi mikono nione mikono yako. Paulo akasema kwamba mnajua katika hii kanisa hatukuenda kutafuta watu wapi na wapi, lakini sisi wenyewe kupitia kwa kujitolea, kupitia kwa imani yetu, Mungu ametusaidia tukafika mahali tumefika. Unajua mtoto wako amefanya mtihani ni kwa sababu Mungu alikusaidia, tena atamuendelesha, atasonga sana. Huyo huyo Mungu hajabadilika. Sasa tukuwe na matumaini ya kwamba Mungu wetu anaweza na anaweza kututendea mambo makubwa katika maisha yetu. Lakini kitu cha maana tukuwe watu wa imani, watu ambao tuko na matarajio, watu ambao tunafikiria vizuri, watu ambao tuko na msimamo, watu ambao tuangalii huku na huku. Haleluya! Kuna siku nilikwambia mambo ingine, kama unajua watu wanapenda kucheka kidonda yako. Hata saa ingine ukipita wanacheka kwa sababu wameona kidonda, hata wasaidie na upite. Kwa sababu kila wakati utakuwa unakwasika. Na siku yenye unakwasika pengine ndio Mungu anataka kubariki. Sasa jifanye tu mjinga shingwa. Hata unawasaidia tu kucheka, ndio wanakucheka wewe. Bure ukijifanya kusikia sikia hutasonga. Utaanguka kiroho, utaanguka hata kanisa utakataa. Sasa tujifanye watu kwa mambo mabaya, sisi ni wajinga. Kwa mazuri sisi ni werevu.
Kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja.
Wanasema kwamba hata kule Paulo akija toka wa Filipi alienda Thesalonike na akapata hao watu bado walikuwa wanamfuatia huko misaada, hawakuchoka. Alitoka kwao akafikiria tena sasa vile amewawacha watamwacha, lakini waliendelea kumfuatia usaidizi, wakimsupport katika kazi yake, wakimuendeleza na kumwambia tuko na wewe. Wewe unafaa kushika pasta wako mkono, waje kumweka kando. Watu wanaposema wewe unasema mshike mkono. Haleluya. Muendeleze kama hao watu. Hao watu wa Filipi walikuwa watu wa roho, roho ya utu. Hawakuwa watu wa roho mbaya, roho ya chuki, roho ya wivu, roho ya uchoyo. Walikuwa watu wa kusupport Paulo, na Paulo akawatambua vizuri. We pasta yako ama bishop wako anakutambua. Bwana asifiwe. Anakutambua kwa jambo gani? Ni kitu gani ambayo unafanya inafanya kwa akili yake wewe huwezi toka, ama wewe unajua tu kama wewe ni mshirika atakutambua, si ndio? Nini itafanya asikutambue na wewe ni mshiriki? Lakini lazima uwe na kitu ambao kinafanya anakutambua. Unaona hao hawakutambulika bure, walikuwa na support sana Paulo. Bwana asifiwe. Akienda kuhubiri hao ndio hao wanamsupport kwa mafuta. Akiwa analemewa mahali wanasupport, wanafunika. Bwana asifiwe. Na wakaonekana kwamba ni watu wa maana sana. Hata Paulo akiomba alikuwa anawakumbuka kwa maombi. Haleluya. Unajua tunaweza omba Mungu bariki washiriki, uwatendee mema, tunaomba kabisa. Lakini mpaka kuna jina ya mtu ambayo hiyo itatajwa peke yake.
Amen.
Utaomba Mungu bariki washiriki, lakini kuna mtu utatamka jina yake kwa Mungu kwa sababu unamtambua vizuri.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Kuna mahali kama si yeye haitawezekana. Sasa inabidi washiriki waombewe na pia yeye jina lake litajwe. Haleluya. Sasa tunajua ni wewe, si mwingine, si ni wewe? Ni wewe tu jina lako huwa linatajwa kama. Hebu maliza, maliza.
Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vyote, vitu vile vilivyotoka kwenu.
Mungu amani abariki maandiko. Utasoma hiyo maandiko umalize, ni mazuri sana. Lakini nitaimukaya. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba Nilipokea vitu vingi kutoka kwenu, lakini si kukuwa ati sina kitu, ni kwa sababu mlileta mkitaka baraka. Nikapokea hizo vitu katika hii mikono. Na waombea baraka, Mungu awabariki, azidi kufungua njia zako, azidi kukuinua. Chochote ambao utakuza Mungu akaweze kubariki. Hivyo ndio vile Paulo alisema. Haleluya. Na hivyo ndio vile nakwambia, Bwana asifiwe. Akasema kwamba watu walikuwa wanafikiria kwamba hana kitu. Hapana, alikuwa ako nayo, lakini nao hao watu wa Filipi wakaendelea kufanya nini? Kuongeza, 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 naye akapokea. Kwa hivyo Mungu awabariki na wainue na watendee mema.
Katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Tazama Mungu wa majeshi, wapendwa wamesikia neno lako. Wamesema na asante kwa umbali ambao umewatoa na mahali ambao umewafikisha wewe ni Ebeneza. Baba, zidi kuwatawala na kuwaongoza, zidi kuwapigania vita katika maisha yao, zidi kunyosha mkono wako wa amani juu ya maisha yao. Asante kwa sababu utatenda. Biashara yao itafunguliwa, kazi yao itafunguliwa, watapata promotion.
Ayanze, Yesu, ayanze, haleluya. Mulino wanje, Yesu mulino wanje, haleluya. Ayanze,
Pendo TV, furaha kwa jamii.